Andaliwa na Selous FM. Tumekutana hapa katika ukumbi wa New Happy Hall ili kuweza kusherekea na ndugu jamaa na marafiki katika siku hii ya Valentine Day, au unaweza ukaita ni siku ya wapendanayo. Na hapa nipo na bimdada ambaye naye amependeza kweli kweli, ametokelezea kweli kweli. Haya mapigo ambayo ametokelezea nayo tunaweza tukahisi kwamba yani ni mtu ambaye amekuja kwenye vita, lakini kumbe naye amekuja kusherehekea siku ya wapendanayo. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Na huo mdomo vipi?
Mambo tu ya night night party.
Lakini umependeza kusema kweli.
Asante, wewe pia mpendeza.
Mapigo kama haya I say, siku ya Valentine Day unajisikiaje kuvaa mapigo kama haya?
Najisikia furaha kwanza, niko huru na amani. Kwa hiyo nashukuru kwa kuandaa hiki kitu. Nashukuru sana Selous FM kuandaa hiki kitu. Wanafanya pia tu tupate sehemu ya ku refresh mind kwa hapa Songea, vitu kama hivi waga havipo kabla. Havijawahi kutokea kabla ya kuandaa party kama hii. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kuandaa kitu kama hichi, ni kitu cha ajabu yani kwanza kwa watu wa Songea. Sehemu zingine waga zinafanyika lakini kwa hapa tofauti. Kwa hiyo naamini watu wamepokea kwa furaha na kwa shangwe na naamini watakuwa wengi sana.
Watu wanatamani kufahamu jina lako, unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi kwa majina naitwa Catherine Mapunda.
Unatokea wapi?
Natokea Msamala.
Ndio, umefika siku hii ya Valentine Day kuweza kusherehekea na ndugu jamaa na marafiki. Kuna mtu yote ambaye umeambatana naye ili muweze kusherehekea pamoja au uko peke yako?
Hapana, mimi niko peke yangu.
Why? Na urembo ulionao kweli unaweza ukawa upo peke yako?
Yupo lakini hayuko hapa.
Kwa nini hajafika?
Kazi imembana, yuko mbali sana.
Haujisikii mpweke kuwa peke yako na hii ni siku ya wapendanao, unatakiwa kufurahi na yule rafiki yako wa karibu?
Hata ukijisikia upweke utakaribisha vitu vingine. Kwa hiyo mimi najisikia tu niko wapi na amani. Hivyo yani.
Sawa, jambo gani au neno gani ambalo ukiambiwa na rafiki yako au mtu wako wa karibu unajisikia furaha sana?
Akiniambia ananipenda na wewe ndio kila kitu kwangu. Hakuna kama mimi, mmoja najisikia furaha sana.
Siku hii ya leo umetoa neno upendo kwa yule unayempenda?
Yeah, nimemwambia na yeye amenirudishia.
Yes, ni bimdada ambaye anafahamika kwa jina la Kathleen. Yaani mapigo ambayo ametupigia siku ya wapendanao ni kwamba inaonyesha kwamba amejipanga vizuri kuweza kusherehekea pamoja na ndugu, jamaa na marafiki siku hii leo ya tarehe 14 Februari 2023 katika ukumbi wa New Happy Hall. Bwana, sherehekea pamoja na ndugu jamaa na marafiki.
Asante.
Siku ya leo tarehe 14 Februari ni siku ya Jumanne, tunasherehekea na ndugu jamaa na marafiki. Siku ya Valentine Day ni siku ambayo special sana kwa ndugu jamaa na marafiki. Ni siku ambayo tunakutana kwa pamoja kusherehekea, kuoneshana upendo, lakini pia nakutana na Mr. hapa. Mambo salama kabisa, unaendeleaje?
Safi safi, hali safi. Habari ya Valentine?
Salama kabisa. Haya mapigo ni mama watoto kakuvesha au ni wewe mwenyewe?
Ni mimi mwenyewe, nimeamua tu nitoke tu mwenyewe sababu yeye mwenzangu kule nimwambia aje, lakini sasa kuna watoto, nikamwambia basi tena ngoja nikashiriki na mimi kidogo. Angalau kidogo tuonekane tumeshiriki pamoja sherehe ya siku ya leo.
Natumai kuna neno ambalo la upendo ambaye amekuambia siku ya leo tarehe 14. Neno gani ambalo amekuambia?
Leo asubuhi kwanza nimeamka tu asubuhi nimeambiwa Valentine Day. Nikamwambia basi tena mke wangu tunakumbuka tulikotoka, tumezungumza mengi. Vile vile nikawaachia na wenyewe angalau waandae kasherehe nyumbani kidogo. Ndio hivyo, kikubwa ni hivyo, upendo kwa wote, watoto, familia, nini safi wote. Nashukuru Mungu.
Sawa, siku ya wapendanao watu wengi sana huwa wanafikiri labda ni siku ya wale wenza, wapenzi, mke au mume. Lakini katika upendo tunatakiwa kupendana wote, iwe ni baba, mama, kuonyeshana upendo siku hii ya Valentine Day. Kwa upande wako wewe, siku ya Valentine Day unaipokea vipi?
Obviously upendo una maana pana sana. Yeah, obviously kuna upendo wa wewe na mke wako, vile vile na upendo mimi na mamangu, na upendo na babangu, familia yangu, watoto. Yaani kwa hiyo maana ya Valentine kuna watu wengine wanaichukulia kama ni siku mbaya kufanya vitu vibaya, lakini sio hivyo. Ni siku ya kusherehekea kwa ajili ya upendo kama unavyosherehekea happy birthday na vitu vingine. Kwa upande wangu nadhani ndo naelewa hivyo.
Ikifika mwezi wa pili February, watu wengi sana huwa wana tabia ya kuonesha upendo kwa wale watu wao wa karibu. Lakini kwa upande wako wewe huwa iko vipi? Na wewe ni mtu ambaye mwezi wa pili umeonesha upendo sana wa kopa lenye ujazo, upendo mia mia.
Ni sahihi, ni sahihi. Hiyo kwa wengi wanachukulia hivyo hivyo, lakini nadhani kwa familia inakuwa ni vizuri zaidi ukiwa familia, wewe, mke wako na watoto, kama hivi naonekana, nikiwa naonekana hivi, baadaye na yeye ananiona, anafarijika kabisa mke wangu. Mwenye namtakia Valentine mke wangu Neema Ngai.
Kwa maana hiyo tu, hii siku ya upendo Valentine Day tuadhimishe, yani upendo tu mwezi wa pili au iwe ni mwendelezo?
Hiyo ni mwendelezo, japokuwa ilikuwa imetengwa kama ni siku special, lakini nadhani kama ingekuwa na siku nyingine zaidi ingekuwa ni vizuri zaidi. Yeah.
Sawa, nakutakia jioni njema.
Haya, asante sana.
Sawa, naye ni miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kuhudhuria siku hii ya Valentine Day katika ukumbi huu wa New Happy Hall. Isabella Nshama ni mwenyekiti wa shughuli hii, naye anapata nafasi ya kuweza kuzungumza. Amependeza kweli kweli na t-shirt lake, yuko vizuri sana. Sema, mambo safi, unaendeleaje?
Kuanguka. Safi vipi? Niko poa, namshukuru Mungu.
Umependeza kweli. Hem, tusomee kwanza t-shirt lako limeandikwaje?
Kopa lenye ujazo upendo mia mia.
Kweli kuna upendo mia mia?
Upendo mia mia upo, ni vile moyo wako.
Sio Februari tu.
Hapana, upendo upo siku zote, tunataka tuonyeshane upendo. Na hapa tumekuja kwa ajili ya kuweza kusherekea watu tunaopendana. Kama una chuki zako huwezi kufika hapa. Wote hao wamekuja kwa sababu ya upendo wa Selous FM. Sasa hivi tunapiga mikoa. Sio Selous FM kwa Ruvuma tu, hapana. Tuna 101.1 pale Njombe, tuna 102.9 pale Iringa, lakini pia tuna 97.5 pale Lindi. Kwa hiyo tuko kote, upendo mia mia, 100%.
Yes, watu wanatamani sana kuona vitu vizuri siku hii ya leo ya Valentine. Kuna lipi ambalo mtu akiingia ndani ya ukumbi wa New Happy Hall anaweza kukutana nalo?
Kwanza kabisa watu wamepata maua kila meza. Lakini pili, kuna bites ambazo watazipata, kuna chakula ambacho tumeandaa kwa ajili yao, watu wanaopendana, watu wanaotaka kuonyesha upendo wao. Lakini pia mlangoni kuna vinywaji. Mtu anachagua kinywaji anachotaka, anaenda kunywa. Lakini pia leo siku hii ni njema, tumesherehekea na watu ambao siku hii wamezaliwa. Tuko nao ndani.
Yes, unaweza ukawataja wale ambao wamezaliwa siku hii ya leo na wamepata nafasi ya kuweza kuhudhuria hapa na kusherehekea pamoja nao.
Wako wengi, siwezi kumtaja kila mmoja katika majina, lakini nawapongeza kushiriki na sisi.
Yes, upendo mia mia, kopa lenye ujazo unatakiwa liendelee kwa sababu kuna wengine wanafikiri labda wapenzi tu ndio wanatakiwa kusherehekea. Vipi kwa upande wako unapenda kuambia nini wanajamii kuhusu upendo mia mia, kopa lenye ujazo?
Kwanza kabisa tunatakiwa tuwapende kila mmoja, jirani yako, baba yako, mama yako, watoto wako, mtu wako wa jirani ambaye uko naye unatakiwa umpende. Sio wapenzi, ni watu wote tunatakiwa tuonyeshe upendo siku zote.
Yes, neno gani ukiambiwa na mtu wako wa karibu unajisikia furaha sana?
Watoto wangu wakiniambia nakupenda mama.
Amemaliza. Ni marketing manager wa Selous FM, lakini pia ni mwenyekiti wa shughuli mbalimbali. Tuna appreciate kwa kile ambacho anaendelea kukifanya. Ni mwanamke ambaye anajiamini, ni mwanamke ambaye anapambana sana, ni mwanamke ambaye anasimama kwa kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo hakika wanawake wanaweza kama Isabella Nshama.